Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga amerejea katika eneo la Mlima Kenya na kuibua hisia tofauti ikiwa yeye ndiyo lango la Rais William Ruto la kuwavutia wakazi wa eneo hilo lenye utajiri wa kura baada ya kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Njenga, mwanasiasa mwenye utata, alizuru kaunti ya Nyeri akisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya vijana na serikali na kuwataka wakazi kuunga mkono viongozi kikamilifu ili kufikia malengo ya maendeleo. Mwanahabari wetu ukanda huo wa Nyeri, Margaret Kimathi, na taarifa hiyo kwa kina.
Kurejea kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga katika kaunti ya Nyeri, eneo linalohusishwa na mpinzani wake wa kisiasa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kumeibua hisia kubwa. Njenga alizuru eneo hilo kuhudhuria maombi ya madhehebu ya Korino katika uwanja wa Kamukunji, hafla ya hadhi ya juu ambayo Gachagua alipanga kuhudhuria, lakini baadaye akajiondoa kwa sababu za usalama. Mkewe Gachagua, mchungaji Dorcas Rigathi, alihudhuria kikao cha asubuhi na kutoa mahubiri.
Tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje?
Yes.
Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuombee.
Ngai wale mare muoyo. Niguo Jesu.
Hii ni ziara yake ya pili katika kaunti ya Nyeri mwaka huu na kuibua kumbukizi za kutimuliwa kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku akijigamba kuwa yuko tayari kukabiliana na Gachagua ili kumpigia debe Rais William Ruto katika eneo hilo. Hata hivyo, wakati wa mahojiano ya redio wiki iliyopita, Njenga alipuuzilia mbali madai kwamba yeye ndiye kiongozi mpya wa Ruto katika eneo la kati. Njenga amewataka wakaazi kukumbatia kuishi pamoja kwa amani ili kupata maendeleo.
Tutashikana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani.
Amen.
Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako, sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote.
Mkutano wa Maina Njenga unajiri siku moja baada ya naibu rais Kithure Kindiki kufanya mkutano na wakazi kutoka kaunti ya Embu ambako Rais William Ruto amekabiliwa na upinzani mkali. Kwa kukutana na viongozi kutoka kaunti hiyo, Profesa Kindiki anaonekana kuchukua vita vya kuwania udhabiti wa eneo la Mlima Kenya, eneo ambalo linajivuniwa pakubwa na Gachagua. Naibu rais huyo wa zamani alishikilia hapo awali kwamba yeye ndiye mfalme wa eneo hilo ambaye ataamua viongozi ambao watachaguliwa huko katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Ya siasa ngojea bwana, we will do politics. Eh? And if you see somebody trying to shine 3-4 years before an election, that one is a loser. The strategic people know what they need to do now. When the time comes for mobilization and we put in the party uniforms. Unajua sasa hapo hakuna sijui deputy president, hakuna nini. We are party people, isn't it? We'll come and camp hapo, tubembeleze raia, tuseme ile tumefanya, we plead our case, isn't it? Sio kifua.
Joto la kisiasa katika eneo la Mlima Kenya linaendelea kubadilika huku viongozi wakigombea ushawishi. Gachagua anatarajiwa kuhudhuria ibada ya kanisa huko Matanya, kaunti ya Laikipia siku ya Jumapili na kuashiria juhudi zake za kutafuta uungwaji mkono katika eneo hilo. Margaret Kimathi, NTV.